Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kusikia jambo muhimu kabisa juu ya shirika la Masista Mabinti wa Maria. Ni shirika la Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Hivyo utamsikia mama mkuu, Mama Teresia Sungi wa shirika hilo, ambaye atatupa walau mawili matatu juu ya hilo, lakini utasikia pia shuhuda za baadhi ya watawa wakuu wa nyumba zao ambazo ziko takriban 44 nchini Tanzania, ambao walishiriki semina ya nyumba aminifu masuala ya uongozi, na nawe tunahakika utafaidika. Lakini muhimu zaidi ni kwamba kama una binti ambaye angependa au anatamani kujiunga na maisha ya utawa, shirika mojawapo katika labda 10 bora nchini Tanzania, Mabinti wa Maria, utalikuta pale. Kwa hiyo ametoa namba zake za simu pale, mawasiliano, jinsi ambavyo binti anayetamani kujiunga na shirika hili anaweza kuwasiliana nao na wakampa taarifa zaidi ili aweze kujiunga. Lakini inawezekana wewe mwenyewe unayesikia sauti hii, wewe ni binti na unatamani maisha ya utawa, basi namba za simu ziko hapo. Wewe binafsi unaweza pia hata ukapiga, halafu ukapewa maelekezo, ukawashirikisha wazazi wako, maana amesema wito wa utawa kwanza unaanza na sadaka ya wazazi wenyewe, wanamtoa binti, lakini pia binti mwenyewe kujitoa binafsi, anajitoa sadaka binafsi, mwili na roho, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Basi nisikuchoshe wewe, hakikisha kwamba umesubscribe hapo ili uweze kuendelea kupata matukio mengine na taarifa muhimu kama hizi. Ni Aminifu TV pekee pekee.
Sisi watoto wako e Maria, sote twakuangukia humu. Pokea sifa na shukrani pia, twakutolea mapendo makuu.
Niwakaribishe katika semina yetu ya uongozi. Sisi kama viongozi wa konventi zetu za Mabinti wa Maria tumekusanyika hapa kwa lengo la kujiongezea ujuzi, lakini na kushirikishana juu ya mambo ya uongozi. Semina yetu itakayoongozwa na familia ya Paskali ambao wenyewe wako katika kundi la Nyumba Aminifu. Kwa hiyo tunachoomba ni ushirikiano na usikivu na ufuatiliaji. Basi Roho Mtakatifu aweze kufanya yale anayopenda ndani mwetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana masista wakubwa, lakini niwakaribishe pia wawezeshaji wetu tuweze kutembea pamoja, basi tuweze kufikia lengo letu. Nasema karibuni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Twakuomba uje Roho Mfariji, uje Roho Mtakatifu Mfariji. Twakuomba uje kutufariji, uje Roho Mtakatifu Mfariji. Nyoyo zetu ni altare yako, uzipambe kwa mapaji yako. Uje Roho Mtakatifu Mfariji.
Peleka Roho wako, vitaumbwa upya.
Na nchi zitageuka.
Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Ndiwe makao tulivu ya roho, yote hutimilika ndani yako. Asifiwe Baba na Mwana na Mungu. Asifiwe Roho Mtakatifu, na utukuzwe Utatu milele. Nguvu yetu, maisha yetu yote.
Bwana, uwe mdhamini na mtumishi wako ili
apate mema.
Zaburi 119. Utii kwa sheria ya Mungu. Nimefanya mambo mema na maadilifu.
Usiniache katika makucha ya adui zangu. Waahidi kunisaidia mimi mtumishi wako. Usikubali wenye kiburi wanidhulumu. Macho yangu yamechoka kungojea msaada wako, kungojea ukombozi ulioahidi. Unitendee mimi mtumishi wako kadiri ya upendo wako mkuu, unifundishe amri zako.
Jinsi ilivyo vema, jinsi inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja.
Hapo ndipo Bwana huwapa baraka zake. Kwa upendo wako wa kimama, wanafunzi wetu wa utawa, ili waweze kuzingatia yote Saidia kwa ukarimu katika kulitegemeza shirika letu kwa sala, kazi, sadaka na matendo yao mema. Kwa fadhili hizo wajalie mema wanayohitaji katika maisha yao. Tunakuomba Mama, ufanikishe maazimio na malengo yote ya shirika letu, na kwa maombezi yako wanashirika wenzetu waliofariki wajaliwe pumziko la milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili.
Utuombee sisi tunaokuja kwako.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kristo.
Sharti atawale.
Na katika hili tunatengeneza kila kitu kwa mfumo wa nyumba. Kwa hiyo hata uongozi wetu tunaujenga ndani ya nyumba zetu au ndani ya nyumba yetu. Tunajua kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa kila mtu ni nyumba. Kwa hiyo katika hatua hiyo tutapita, tutaelezea uongozi lakini kwa mfumo wa nyumba.
Na tuliona tuanze kwanza kutafakari mfumo wa wito wetu katika mfumo wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu kadiri ya sheria ya kanisa, kanuni na katiba ya kwenu kama watawa ni kwamba mtu hawezi kuchukua nafasi yoyote ya uongozi katika nyumba yoyote asipokuwa ameweka nadhiri za daima. Which means ni lazima kadiri ya sheria ya kanisa namba 600, nambari 618 na 619 ya sheria ya kanisa, canon law, ambayo pia inaongoza katiba ya kwenu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ina maana mtu ambaye ana nafasi kama ya kwenu ni mtu ambaye kwanza ni mwanashirika, ni mtu ambaye anajivunia utawa wake, ni mtu ambaye yuko tayari kuwaambia wengine nifuateni mimi. Unaona? Kwa sababu hiyo tukasema tutafakari kwanza kwenye hilo, ili kila mtu hapa anaweza akasimama akawaambia watawa wenzangu, hata kama ni walelewa au watu wengine wote, mabinti wa Maria, igeni mfano wangu mtafika mbinguni. Kwa sasa kila mmoja ana jeuri hiyo. Umeona? Yaani ifike mahali kwamba unaweza ukasimama mbele ya wenzako au unaowaongoza ukawaambia igeni mfano wangu kama Mtume Paulo, ambapo yeye anatuambia. Tutaanzia na somo hilo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza. Moja tusomee waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 11 aya ya kwanza. Hicho ndicho ambacho kiongozi yeyote anapaswa kuwa. Kwa hiyo kujipima, kuangalia wapi una mapungufu, wapi una madhaifu, pengine kiasi kwamba pengine ujasiri mkubwa wa kusema hivyo unakuwa unaona kidogo, basi ndipo tutapita kwenye kutafakari juu ya miito yetu kwa mfumo wa nyumba. Tusomee.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyo. Lakini lazima tuwahubirie walioko nje ili watu wavutiwe, ikiwezekana wamuone Kristo kupitia shirika letu.
Na katika kuvutiwa huku ndio hata kule tunapoenda kutoa huduma sehemu mbalimbali, hata wale wapya tunaweza kuwapata kwa kutuona tu, mifano yetu. Ndio tunavyokuwa sister wanavyokuja kwenye maparokia yetu, watoto unaona wanakuambia, yani mimi napenda kutembea kama yule sister, mimi lazima niwe sister. Kwa hiyo yani huo mwendo wako, ongea yako, unyenyekevu wako ulionao ndio huo unawafanya wengine pia wavutike. Tuyaishi yale tulionayo, ile karama ulionayo iishi, iwe kielelezo, uwainjilishe, wavutike, tupate wengi zaidi.
Kwa hiyo tuvutie miito kwa maisha yetu.
Ni mfano wa bembea, tuko hivi hapa, Mungu huyu, mimi niko hapa, mwenzangu yuko hapa. Mimi nikimwacha Mungu, lazima hii bembea itayumba. Kwa hiyo na wenzangu pia nitawafanya wengine waweze kuyumba. Au mimi nikimshika Mungu, lakini mimi mkuu, kama sikuwafanya hawa wawe imara, wao wakamwacha Mungu, lazima na mimi huduma yangu kwao itakuwa ngumu. Kwa hiyo tutayumba. Ndio maana tunasema ni wajibu wa kila Mkristo mbatizwa kuwa mtu wa sala.
Na hata ukisema kwamba kama yeye kamwacha na sisi tunamwacha. Yaani kwa mfano unaweza kukuta wengine walelewa au wengine labda ni wanashirika wenzako, wewe ni mamea uko pale kwa sababu wewe uko karibu na Mungu, na wenyewe wanasema mamea mwenyewe hana haya mambo, yani hata ajali sana. Kwa hiyo kusali naamua tu, jamani leo tusali. Yaani leo tusali, sawa? Maana siku zingine hamsali. Kwa hiyo mnafika mahali wote mmemwacha Mungu. Ina maana kama ni bembea yote imeanguka chini hapo. Hapata kuwa na furaha. Maana bembea inatakiwa iwe inaweza kacheza. Kama bado zile spring zile zimejishika kwenye shina kuu ambayo ni Mungu, kwa hiyo inaweza kuwa inacheza. Hasa wote mkianguka na kamba ya huku na ya huku, kwa hiyo ile kiongozi wenu na nyinyi na nyinyi wote mmeanguka, mko hapo pu. Hilo libembea likiwa hapo pamoja na bao lake na makamba yake likiwa hapo chini, libembea tena. Kwa hiyo unakuta tayari maisha yanaanza kuwa mabaya ndani ya shirika. Nuru ni nini? Nuru ni Kristo mwenyewe. Kwa kama madirisha yamefungwa, mwanga wa jua hauingii, lakini Kristo ndo aliyesema kwamba niwapo duniani mimi ni mwanga wa ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Injili ya Yohani sura ya 9 aya 5 na Injili ya Yohani sura ya 8 aya 12. Mmoja tusomee Yohani 9:5, Yohani 8:12, na mwingine atuandalie Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi ya 16. Hii ambayo ni nuru, ni hewa nzuri, inahitajika katika maisha ya jumuiya, maana humo kunakuwa na fukuto, tunapumuliana nini nini, kila mtu ana mambo yake, akiyatapika yote mle tayari panakuwa na vurugu, harufu mbaya. Sasa hii harufu mbaya inaweza kusababisha wengine wakatoka kwenye shirika, wanataka wakapumulie nje. Mlishawahi kupika kwenye chumba au jiko ambalo kwanza, chukulia kwa mfano kuna kamvua mvua kananyesha, halafu natumia kuni mbichi, kuna moshi umejaa mle ndani, halafu nje kuna mvua inanyesha nyesha. Kwa hiyo unakuta kitu unarudi tena. Yaani moshi ule utakufanya uwe una suffocate, unakufanya uwe una haha, unatamani utoke nje. Sasa hali ya hivyo ndiyo inayoleta maisha ya Kikristo kuwa magumu. Mwingine atamani aachane na hayo maisha akatafute mengine huko. Kwa hiyo watu kutoka na kupumulia chini ya msandarusi, kupumulia chini ya mwarobaini, kwenda kwenye matuta ya viazi au kwenda wapi huko, anaacha huku nyumbani kwake ambako anaishi vizuri, ni kwa sababu ya fukuto. Tusomee
Yohane sura ya 9
aya 5.
aya ya 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Neno la Bwana. Yohane 8:12.
Yesu alipozungumza nao tena, aliwaambia, "Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu. Anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani, bali atakuwa na mwanga wa uhai."
Bali atakuwa na mwanga wa uhai.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mimi kwa namna ya pekee namshukuru sana mama mkuu wa shirika letu. Tusingewajua hata nyie, sijui amewatoa wapi. Mama, asante sana. Namshukuru sana Mungu, nimepata semina hii imeweza kuniwezesha kuona katika uongozi wangu kwa mambo ambayo nina mapungufu. Tajitahidi kwa hapa na pale kushika yale yote niliyofundishwa ili niweze kuongoza wenzangu vizuri. Asanteni.
Asante Sister.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa kabla sijaongea mimi kama mwalimu naomba tuwapashie. Tutachemsha alafu tutawapashia mara tatu. 1, 2, 3. Alafu tutapiga mguu chini mara tatu tena.
Halafu tutatumia tena mkono. Haya, tuanze. Wow.
Asante.
Mimi ni Sista Maria Betha Busunzu, natokea Konventi ya Lumala, Mwanza. Nawashukuru sana familia takatifu ya Baba Pasco na Melania. Kwa kweli mmetupatia kitu kikubwa. Naweza kujivunia kwamba Kanisa Katoliki sasa limekomaa. Tunaweza kupata walei ambao wanajua maisha yetu hata yani yale ya ndani. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimenipa tafakari. Kwa hiyo hapa tusiishie tu kuona hivi, inabidi kama hujapata hata kile kitabu cha Canon Law, dogma zile, twende tukatafute vitabu hivyo, tujue sheria zinazotulinda sisi kama watawa na kama Wakristo. Hivyo tunapenda kushukuru sana kwa motivation hii ambayo mmetupatia. Ni kitu kikubwa. Baba, nafikiri Biblia yote ipo kichwani.
Mistari michache.
Kwa kweli hongera sana, umetupa motisha. Kila siku angalau tuwe tunapitia na sisi mafundisho matakatifu, kwa sababu sasa hivi dunia ina changamoto. Walokole wakiingia tu na mistari michache tu wanavuta waumini karibia 20. Sasa sisi tunapofika pale wakikuuliza hata sister, naomba uniambie kifungo ambacho kinazuia kunywa pombe, unaanza kubabaika. Sister, naomba uniambie kuabudu sanamu, mbona mnaabudu sanamu? Kwa hiyo natakiwa tupitie na sisi Biblia ili angalau tuweze kwenda na changamoto za ulimwengu huu. Hivyo tunazidi kuwaombea familia yote ili mweze kupata nguvu ya kuendelea kuinjilisha. Kwa kweli ni kitu kikubwa mnachokifanya, tumekipokea, tumeshukuru. Basi Mungu atusaidie haya tuliyoyapata tuweze kuyaweka katika matendo, hasa sisi viongozi ambao tunasimama badala ya Mungu tuweze kutenda kwa haki. Ni hivyo tu, asante sana, Mungu awabariki.
Amina. Okay.
Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Katarina Molel, ninatoka nyumba ya mabinti wa Maria Misho Convent. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu na uvuvio wa Roho Mtakatifu kuangaza viongozi wetu wa shirika, mama mkuu pamoja na halmashauri kwa hiki walichokifanya mwaka huu. Ninasema mwaka huu nimepata nafasi ya pili ya kuona maajabu ya Mungu. Kama nilivyotangulia kusema kwa wale tuliofunga pamoja, jinsi wakubwa wanavyotumia nguvu nyingi kuwatafuta watu wa kutusaidia kiroho. Wanaenda mpaka sehemu ambapo hata sisi hatufikiri. Tulipata padri wakati wa mafungo na semina, akatuingiza katika mada ya ulinzi na usalama wa mtoto. Leo hii kama kiongozi tunapata tena familia aminifu ya kuweza kutuingiza ndani ya maisha yetu kana kwamba na wenyewe ni sehemu ya maisha yetu, na kutuonyesha jinsi dunia inavyokwenda. Nipende kumshukuru sana Mungu kwa uaminifu wake na kuwashukuru viongozi wangu wa shirika kwa uaminifu kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Pili, nipende kuwashukuru Melania pamoja na Pasco kwa namna ya pekee, Pasco kwa ushuhuda unaotoka kwa kanisa. Naweza nikasema kwamba labda kanzu ilikubana kwa sababu unasema wa daraja lako ni wakina Mwashamba Baba Askofu na wenzake. Kumbe basi unatoa ushuhuda kwa kanisa kwamba malezi yale ya seminari hayakuwa bure. Kila
Hatua unayopitia unatuhuisisha maisha yetu pamoja na neno la Mungu. Wote hapa ni makatekista, lakini ulivyoiva na neno la Mungu inatoa ushuhuda kwa kanisa na kile unachokiamini. Na kupongeza sana kwa hilo. Nipende kuwashukuru kwa maisha mnayoyaishi, mnatoa pia ushuhuda. Ni familia chache zinaweza kufanya na kuthubutu kufanya hiki mnachokifanya. Kwa hiyo niwapongeze na kuendelea kuwaombea huo ushuhuda mnaotoa katika maisha yenu, kwa sababu hamwezi kutoa kile ambacho hamkiishi. Kwa hiyo ninaamini kabisa mnachokitoa, mnachokifundisha kwa makundi mbalimbali ndicho ambacho mnakiishi. Hivyo basi huo uvuvio au hiyo karama mlioijaliwa familia yenu, muendelee kuitunza kama tunu ya thamani ambayo kwayo hakuna yeyote atakayewanyang'anya. Mama, nikushukuru sana kuniweka katika harakia ya wamamea, labda ili nisingelipata. Na niseme tu basi ni yale maungamo ya wazi kwamba siku nimefika hapa, nimekuja jioni saa 3, nimekula kwangu, nikaoga kwamba nikifika tu nifikie chumbani, kesho nitaendelea na ratiba. Lakini nilipofika nikafika, mama akasema saidia kupeleka mizigo. Nilijua tu kwamba mgeni kama mgeni, kwa kuwa ni kituo cha wageni, nikajua ni wageni tu, labda tumekutana naye hapa, amepata na yeye na safari zake. Asubuhi kumuona kwamba anaingia darasani ndo anayewezesha semina, ndo nikasema basi Mungu ni mkubwa. Kwa kweli haya ni sikutegemea, nilitegemea atakuja padri na profeso zake na nini basi, lakini kwamba ninyi ndo wawezeshaji wa kuturudisha na kutuingiza katika ule mstari tunaotakiwa kwenda, na kwamba mimi kiongozi nisiwe yule wa kusema tangulieni, bali niwe twendeni pamoja kama sinodi inavyotualika. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kulibariki shirika letu na aendelee kutembea pamoja na shirika letu, ili basi kile ambacho mama shirika amekilenga kwa wanashirika kiweze kuwafikia wote. Basi nashukuru kwamba yote nimeyapata, kazi kwangu kwenda kuyaishi pamoja na wenzangu. Asante sana.
Mimi nasimama tu ile nafasi ya kusema tunashukuru kwa hiki ambacho familia hii ya Mungu imekipokea na mimi nimekipokea, na nashukuru kwa sababu ile sehemu tulisema hatujasinzia, tulisinzia kidogo wachache, hata mimi sinzia kidogo, lakini kwa nikikurupuka huko najikaza kweli kweli, kwa sababu naona hapa nataka kupitwa, hapa nataka kupitwa. Basi si tunawashukuru sana wamama wakubwa wote kwa kufika, na sina la pekee, nasema tu basi kila mmoja katika kile alichopokea aitumie ofisi yake vizuri, kwa sababu ana taifa kubwa mno ambalo linatamani kumuona Kristu na kumfikia, kama alivyosema, ukae na yule aliyekuita, kaa naye. Alikuwa anarudia Mr. Maziko, yupo aliyekuita alafu hutaki kukaa naye, unataka kufanya nini? Kaa naye huyo. Basi tukae naye ili na wadogo zetu na wale wanaotamani kuingia huku tusiwakatishe tamaa, kwa sababu wanakuta kile ambacho walikuwa wanaambiwa, wanasema kumbe ni kule tu tunashurutishwa, kumbe ukifika huko mambo safi tu. Hapana, waendelee kuona zawadi ya kile walichokitamani wanakikuta tunacho. Basi asante sana, sina la zaidi. Napenda nimkaribishe, nichukue nafasi ulionipa ya kumkaribisha Mheshimiwa Mama Mkuu aweze kusema nasi. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa usikivu wenu, asanteni kwa uvumilivu wenu. Karibu mama. Sema nasi.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa Imba wimbo huu ili kuweza kutuamsha tena, sababu masaa yameenda. Lakini basi nitumie nafasi hii ambayo nimeipata kama vile nafunga. Lakini niseme neno linaloendana na semina yetu tuliyoipata. Kila mmoja ameweza kueleza kile kilichomgusa. Kwa hiyo mengi ambayo pia nami nilitamani kuyasema mmeshayasema. Lakini kikubwa, kwa nini semina hii? Katika shirika letu na katika katiba yetu, basi kunakuwa na uongozi wa shirika ambaye anakuwepo mama mkuu akisaidiwa na halmashauri yake, lakini madaraka pia yamegawanywa mikoani huko. Kwa hiyo tunaweza kusema nyinyi ni wasaidizi wetu wakuu. Nyumba karibu 44 na nyingine ambazo ziko nje ya nchi hawakuweza kuhudhuria semina yetu, lakini niliona kuna umuhimu pia wa kuwashirikisha japo kwa kupitia video au notes zinazokuwepo. Basi ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni ili tuweze kutembea pamoja. Sisi kama viongozi kadiri ya idadi yetu tunakuwa watano. Lakini katika hao watano bado tunakuwa na majukumu mengine nje ya uongozi wa shirika, ambayo pia kama utaratibu wa shirika mlipenda pia yaweze kuendelea. Hii ni kutokana pengine na uchache wa wataalamu tuliokuwa nao. Basi nyinyi ni msaada mkubwa wa kutuwakilisha mahali mlipo, uongozi mahalia. Katika katiba imeandikwa hivyo, uongozi mahalia, sista mkubwa. Basi kama viongozi hatuendi kozi yoyote. Ukikamatiwa ndio hapo hapo. Wengine wanalia kabisa, mama, labda mmekosea hivi kweli. Akipata barua, wewe ni sista mkubwa, tena kwa kuchaguliwa sio kwa kuteuliwa, kwa kuchaguliwa. Kila mmoja ana haha. Hata mimi nilipochaguliwa nilihaha, wala sikuamini. Lakini kama tulivyojifunza hapa, kila kitu kinakuja kwa mapenzi ya Mungu. Anakutaka kwa wakati huo ukafanye kazi yake. Na kazi hii ya uongozi ni kazi ngumu. Jana tulipokuwa tunaangalia picha au tuseme vichokoo vilivyokuwa vinatuongoza, baada ya kuwa wameongea mengi, ikaja picha ya Baba Mtakatifu Francis. Kama mliiona, alikuwa amebeba nini? Alikuwa amebeba mwanakondoo. Wakawa wanatuambia jinsi pia wanavyobeba madhaifu ya wengine kama dhamana. Ikifika mahali uombe msamaha pia kwa ajili ya hao, hata kama wewe mwenyewe hukufanya. Kwa hiyo kulibeba kanisa, kulibeba shirika, na wewe kama sista mkubwa hapa kuibeba nyumba yako. Lakini pembeni kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa mamlaka, majukumu na wajibu, si ndio? Mamlaka, wajibu na majukumu. Kwa hiyo haya ni yale yasiyopingika katika kazi zetu. Unapewa mamlaka. Unaambiwa utawala wako ni kasehemu haka hapa hivi. Ndio tunasema sista mkubwa huyu kama ni Mwanza Convent, ukifika Kipalapala Convent huna mamlaka katika nyumba hiyo. Lakini mama mkuu ana mamlaka juu ya nyumba zote za shirika. Sasa tunayatumiaje hayo mamlaka? Mamlaka, tunapotamka mamlaka katika uongozi, maana yake ni ile nguvu inayokuwezesha wewe, yani imekupa uwezo. Imekupa uwezo wa kumiliki na kuangalia kama mambo yanaenda sawia. Na hapo ndipo unapoweza kutoa sauti yako pale mahali ambapo unaona mambo hayaendi Sawa sawa. Na kwa mamlaka hayo lazima utii unakuwa ndani yake. Japo tumeambia tuyatumie mamlaka haya kwa unyenyekevu na utii mbele ya Mungu, lakini lazima kuyatumia mamlaka na hasa katika kusimamia katiba ya shirika tunapokuwa huko makonventini. Sambamba na hilo kuna wajibu. Wajibu na majukumu, sijui ina tofauti gani? Ile kuwajibika, ni kipi kitakuwajibisha? Katiba imesema, imeonyesha wajibu wa sista mkubwa ni upi, majukumu yake ni yapi. Kwa hiyo tunapopewa uongozi huu tunaangalia haya yote. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na wajibu wa kuwawezesha kuweza kufanya kazi yenu vizuri. Ndiyo maana ya semina hii. Najua mlikuja hapa, kuna waliokuwa wamepondeka moyo, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wanaona wamebeba mzigo mzito. Ehe. Na wakati tunafundishwa tulikuwa tunaambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ehe. Na mimi nikasema pengine wamama wakubwa wa nyumba zangu wasije wakaangamia kwa kukosa nini? Kwa hiyo kwa namna hiyo nipende kuwashukuru sana familia ya Paskali na Melania kwa kutuletea maarifa. Kama tulivyokuwa tunasema mambo yanaweza kuwa yale yale, lakini namna mtu anavyotoa ni kitofauti kabisa, si ndio? Ni kitofauti kabisa kwamba sasa kila mmoja mimi kwa naona yani walikuwa wanawatazama kweli. Ukiona mwanafunzi anamuelewa mwalimu wake vizuri, anamwangalia, si ndio? Unamwangalia mwalimu jinsi anavyoongea, jinsi vitendo vile anavyofanya, unajua huyu sasa somo linafanya nini? Linaeleweka. Ehe. Kwa hiyo kwa kweli tuwashukuru sana, wametuamsha tena katika semina hii. Hata mimi mwenyewe ndio maana niling'ang'ania hapo nikasema na mimi hapa hapa. Na mimi nipate. Kwa hiyo na mimi nimepata, yalikuwa yanatulenga vizuri, lakini yanatuwezesha kufanya wajibu huu. Asanteni sana. Wamesifu namna jinsi mlivyokuwa mnatoa mada zenu mkisaidizana, Paskali na mwenzake Melania. Lakini tuseme mama huyu ni jasiri sana. Sio rahisi kutembea na baba kila anako enda, wanafanya utume. Wameacha shughuli zao huko, wanajitoa kwa ajili ya watu wengine. Lakini ule muda anaotumia kusimama hapa pia kwa mama ni muda mrefu, si ndio hivyo? Lakini hachoki. Na Paskali akiongea akiongea, akimpiga tu hili jicho, tayari anadaka pale pale. Je, sisi tutakuwa na ujasiri? Wewe sister mkubwa, mchukue sister msaidizi. Si mnao wasaidizi huko? Si na nyie mna wasaidizi? Mmeona kazi ya msaidizi sio? Sasa katika jumuiya yetu pia tunaweza kuwa walimu wazuri. Tunaweza kuwa sijui makuhani na huwa hatupatagi ujasiri wa kusimama na kusema ukweli na kuwafundisha wenzetu. Daima tunaanza kuogopa na kulalamika na kulalamika, lakini umewawezesha vipi? Je, mna ujasiri wa kusema leo tukae tutafute mada? Hebu leo jumuiya yetu tuilishe kwa hili. Mnasimama wawili hapa. Nasema jamani, leo tunalo. Tunaomba mkae hapa chini tushirikishane, si ndio hivyo? Mamia unaongea unaongea, unamtazama mwenzako. Na yeye anadaka, si ndio? Mnaonaje uongozi wa hivi? Mambo yatakwenda sawia. Lakini sasa ndio Samia wao anasema Mimi najua tu akimweka waziri anasema nendeni mkafanye kazi. Najua huko maofisini mawaziri na manaibu waziri hamuelewani, si ndio hivyo? Mnamsikiaga Mama Samia eh? Anasema pana shida, nendeni mkachape kazi. Kwa hiyo na mimi nasema nendeni mkachape kazi. Ehe, mewezeshwa hayo, tukayasome, tukayarudie tena, tuyaweke katika matendo, tukayafanyie kazi, mambo yatakwenda sawia. Kazi ya uongozi si rahisi, inahitaji kujitoa, si ndio masista? Usiseme mimi ni sista mkubwa ukawa unapiga ishara ya msalaba tu. Unawatangulia wenzako katika kupiga ishara ya msalaba. Mwisho. Lakini umefanyaje kuisaidia nyumba yako kama tulivyoona hapa? Umeona ni vitu gani vinakugusa? Kwa mfano nasema kuna wagonjwa katika jumuiya yako, umehangaika nao? Mtu anajihangaikia huko anajihangaikia, lakini imekugusa, umekimbia mbele yao, hawana chakula. Kama Bikira Maria umehangaika. Mpaka Yesu anamwambia una nini mimi na wewe, wewe mwanamke? Ndio uongozi wenyewe. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kufuatilia kwa makini. Basi ituwezeshe sisi kwenda kufanya kazi zetu vizuri, kama walivyosema, tulisaidie shirika. Sisi ni mabalozi wakubwa kabisa. Hatuwezi kusema mama mkuu atakimbia nyumba, yani hata hapa nilishaanza mzunguko tangu mwezi wa pili, sijatoboa. Yaani sijakaa chini na sijatoboa, si ndio? Ni kazi kubwa kweli. Kwa hiyo nyinyi msiponisaidia huko mliko, mimi nikija tu kule napiga tu brush. Lakini nikianza tena kuchimbua na mizizi na magogo, nachelewa. Kuna nyumba nyingine unaenda kweli unapita kwa urahisi sana. Kuna nyumba nyingine mpaka ukasali kwanza ulale kifudifudi. Kwa hiyo nendeni mkatusaidie masista, sawa eh? Kila kitu mnakifahamu, hizi semina zinatusaidia, tunashirikishana, basi tunapata uhai mpya. Hata tunapokutana wenyewe mnapeana mbinu mbalimbali. Kwa hiyo nipende kuwashukuru wote, lakini tumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Mimi kwa kweli sikuwafahamu hawa, lakini zaidi sana tulipokutana kwenye kongamano la Ekaristi Takatifu kule Tabora. Ndio walikuwa wanachukua picha, baadaye wakawa wananihoji pale, baadaye tukaanza kuwasiliana, wakanipa simu kwenye group lile la Nyumba Aminifu. Akaniunga, nikawa napata vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo ni group ambalo halina fujo. Lakini linaleta habari mbalimbali za kanisa, matukio yanayokuja. Kwa hiyo huwa ni admin nadhani anapo sisi tunakuwa wafuatiliaji, hata kama kuna maswali ya kuuliza na nini. Walikuwa wananiangalia jana ulipokuwa unasema wale wenye WhatsApp wajiunge, wakanitazama huku nyuma, je, mama tunaingia kwenye hilo grupu? Si grupu baya, tuende taratibu. Si grupu la kusema umeingia sasa unapiga picha unarusha huko. Mtaliona tu jinsi linavyokwenda. Lina mambo mazuri ya kuelimishana. Kwa hiyo tukayafanye hayo. Basi tuendelee kuwapa pole, tunajua kesho mnasafiri asubuhi na mapema sana. Walau sisi tutakuwa na muda wa kulala kidogo kwa sababu misa itakuwa jioni. Lakini tuwatakie safari njema, Mungu awatangulie. Tunajua mnaenda pia katika utume, hawakai chini. Mnaenda katika utume pia kuwasaidia wengine. Basi na sisi kama tulivyokuwa tunaomba kwamba wapewe pia shirika zima. Kwa hiyo sisi hapa tulipo ni shirika Tusiende kuyakalia.
Zima.
Sasa ndio nendeni mkawapeleke wenzenu. Haya tuliopewa.
Ni kama viongozi, lakini mimi naona zaidi yanatujenga pia kama mtu. Hata leo na kesho kutwa wewe sio kiongozi, lakini sisi ni viongozi kwa asili. Sio katika nyumba tu, tunapaswa kuongoza pia na watu tunaofanya utume nao, lakini yatujenge zaidi kiroho, si ndio? Kwa sababu yani ukiangalia nyumba zile mapaa, nguzo, nini, unamuona Yesu, unaona nini? Kwa kweli ni maisha mazima. Kwa hiyo nimshukuru kila mmoja wetu, niwatakie usiku mwema. Basi sisi tutabaki kuendelea kidogo kama siku mbili tatu. Wakufunzi wetu tutakapoomba tena msaada siku nyingine, tunaomba mtupokee. Na nyinyi mzidi kubarikiwa. Basi zawadi yetu kubwa kwa kweli ni sala. Wamewafahamu, wamejua utume mnaofanya, basi tutaendelea kuwaweka pia katika sala zetu. Asanteni sana.
Na enzi milele.
Amina.
Enyi Yesu, Maria na Yosefu.
Nawatolea moyo na roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnisaidie katika madhaifu yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nifanyizieni nife mikononi mwenu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani ya Bwana ikae nasi daima.
Amina. Kwa heri mama, asante mama.
Asante. Mimi naitwa Sister Maria Theresia Sungi, ni mama mkuu wa shirika la Mabinti wa Maria. Tuko makao yetu ya shirika yako Kipalapala. Kongamano hili kwa kweli tumelipokea kwa furaha sana. Waumini wote wa jimbo la Tabora, lakini pia hususani shirika la Mabinti wa Maria ambalo ndilo shirika la jimbo la Tabora. Kwa hiyo tumeshiriki katika maandalizi yote kwa maana ya kupata neema mbalimbali ambazo zinaletwa na kongamano hili. Watawa na Ekaristi Takatifu ni kitu kikubwa sana. Maisha yetu bila Ekaristi Takatifu ni kama hayapo. Kwa hiyo tuna furaha sana kushiriki hili kongamano na kushiriki yote yaliyoandaliwa ili kujipatia rehema hizi. Maana yake kukaa na Kristo. Tunamwambia kaa nasi Bwana Yesu. Kwa hiyo tutafaidi muda huu wa siku 3 kamili ni kukaa na Bwana Yesu. Na matokeo yake tunaamini kwamba tutapata baraka nyingi kama watawa na kama shirika. Tunaendelea kumbeba Kristo na Kristo anaendelea kutubeba sisi. Kwa hiyo tuseme kwamba Kristo yuko kati yetu, japo kila siku yuko kati yetu lakini kwa namna ya pekee. Na tunafurahi kwamba ametuletea wageni wengi kutoka pande zote za Tanzania kuja kushiriki pamoja kongamano la Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo tunaendelea kumshangilia Yesu wa Ekaristi aliyekuja kati yetu na kukaa ndani mwetu.
Sister, nakupa fursa ya kuwaalika mabinti wengi, nakupa nafasi hiyo, labda uwaambie, kwa sababu ni Ekaristi Takatifu hii kama chemchemi sasa ya uhai wa maisha ya Kikristo. Sasa wewe unaweza kutumia fursa hii kuwaalika pia mabinti wengi wanaotamani kujiunga na utawa waje kwenye shirika lenu, na wanaweza wakafikaje?
Asante sana. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kweli ulivyosema, nachukua nafasi hii kuwaalika wasichana wote ambao wanasikia wito ndani mwao kuja kujiunga na shirika la Mabinti wa Maria. Tuendelee kumsaidia Yesu huyu kubeba msalaba wake, tuendelee kumsaidia katika kazi yake ya ukombozi. Tunasema maisha ya utawa ni kujitoa sadaka sisi wenyewe, na wazazi wetu pia wametoa sadaka. Na daima unapotoa sadaka unatoa kile kitu kinachokuuma, ndio inakuwa sadaka. Kwa hiyo nawakaribisha wasichana wote kabisa. Tunasema palipo na mtawa pana furaha, waje tumtumikie Mungu. Wanaweza kutufikia kwa njia mbalimbali ya nyumba za Mabinti wa Maria ambazo ziko katika jimbo la Tabora, jimbo la Dar es Salaam, jimbo la Arusha, jimbo la Singida, jimbo la Kahama, jimbo la Mwanza na jimbo la Bunda na majimbo mengine ambayo pengine wataona masista wako huku kwa maana ya kuwauliza. Lakini pia kuna mawasiliano kupitia Mkurugenzi wa miito wa shirika tunasema Kipalapala, makao makuu ya Mabinti wa Maria, sanduku la posta 398 Tabora. Barua pepe nasema cdmtkipalapala@yahoo.gmail. Mawasiliano ya simu ni 0623 98 58 17. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wanajisikia kumtumikia Kristo.
Sister, mimi nakushukuru sana sana kwanza kwa maelezo hayo na kwa ukaribisho huo kwa mabinti walioko nchini Tanzania, lakini nafikiri hata walioko nje ya nchi wanaweza wakaomba kupitia mawasiliano hayo. Basi labda neno moja la mwisho kama maandalizi, binti yeyote anayetamani kuwa mtawa, hasa katika masuala ya usafi wa moyo ukiunganisha na Ekaristi Takatifu, masuala ya Ekaristi, ya sakramenti ya kitubio na Ekaristi, labda neno moja hapo ili waanze kujiandaa kabisa, maanake mtu anajipanga kabisa akijua hili ni kongamano la Ekaristi, lakini anaweza kujipanga na yeye anapokuja kujiunga na shirika lenu, walau swala la usafi wa moyo ni moja ya nadhiri.
Kwa kawaida masista likiwepo shirika la Mabinti wa Maria tunajitoa kupitia nadhiri za kitawa, ikiwepo utii, usafi wa moyo na ufukara. Hizi zote tatu zinafungamana. Kwa utii tunatii sauti ya Mungu, tunawatii wakubwa wetu ili tuweze kufanya utume popote tunapotumwa. Kwa usafi wa moyo tunatolea maisha yetu, mwili na roho, kuwa safi kimwili na kiroho, ili tuweze kuachana na yote, tusifungamane na malimwengu, tusifungamane na pengine tunasema usiwatumikie mabwana wawili, ili tuweze kuwa na muda wa kutosha kumtumikia Mungu. Kwa ufukara pia tunajinyima mali zinazozidi, lakini mali zinazokuwepo ni za jumuiya na zile zinazotufaa kwa utume. Kwa hiyo tunasema yeyote anayeweza kujifunga katika maisha hayo ya nadhiri tatu pia anakaribishwa. Kristo tujaza neema kila siku.
Amina. Sister, mimi nakushukuru sana, nikutakia jioni njema, lakini kongamano jema na tuendelee kuombeana.
Asante sana, asante kwa nafasi hii.
Asante sana.
Asante.
Ni watawa wa masista mabinti wa Maria, shirika la Jimbo Kuu Katoliki Tabora, baada ya semina ya nyumba aminifu masuala ya uongozi, wanapiga picha ya pamoja namna hii. Mkianza mniambie.
Na vigelegele. Asanteni.